Akizitoa akifanya mambo mengi ya kishujaa na mambo ya kushangaza.
Ukiangalia hapa wameunganisha watu wengi, wamehamasika. Na jioni kama hii watu wengine wangekuwa wanafanya shughuli zingine, lakini yeye kuandaa ya mashindano na leo ndio hitimisho. Angalia vijana walivyotulia na wanaangalia mpira. Lakini mashindano haya mara nyingi yanapoanza, kuna timu zingine za daraja ya kwanza na daraja la pili huwa wanakuja kuangalia wachezaji kwenye maeneo kama ya mashindano, wanasema leo wapi finali, wanakuja wanaangalia. Kwa hiyo niwapongeze katika jambo hilo. Lakini kwenye moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwenye utekelezaji wa ilani, michezo imo. Kwa hiyo diwani wa Chama cha Mapinduzi anatekeleza hilo jambo, ambao timu zote za Kibada. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia mradi wa DMDP, na hiyo yote anamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta pesa nyingi hapa Kibada, Kigamboni na Dar es Salaam. Kwa hiyo anamshukuru sana Mama Samia, na yeye kwa mchango wake ameamua atoe pikipiki ili kwenye viti wa serikali za mitaa na hizi timu zikaangalie utekelezaji wa ilani kile kilichoahidiwa cha barabara za DMDP, basi wao wanakwenda wanakagua na pikipiki ile. Kwa hiyo unajua, kwanza ukiangalia hapa vijana wako wengi hapa, na katika moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilipitishwa na mkutano mkuu, tuna 10% ambayo inatolewa katika halmashauri na manispaa zote, walemavu 2%, vijana na wanawake. Kubwa hapo ukiangalia hapa vijana hapa wengi hapa hawajavuka miaka 35. Kwa hiyo ni wakati wao sasa wa kuunda makundi kwenda kukopa pesa na wakaacha michezo mingine ya kijingajinga, wafanye biashara, wanunue pikipiki, wafuge kuku na kadhalika na kadhalika na kadhalika, ili wawe wanajitegemea. Ndio kitu ambacho tunahamasisha vijana wetu, wasiwe watu wa kula unga, wasiwe wavuta bangi, wasiwe wazururaji. Pesa ziko, lakini zinawasubiri vijana, na serikali ya awamu ya sita iko tayari kuwapa vijana pesa, lakini wawe na makundi ambayo diwani wakimuona atawaambia watu gani wa kupata darasa na baadaye wapate mikopo. Ndio.
Story hiyo. Mheshimiwa Diwani, njoo tie neno basi.
Tuliangalia mashindano haya kwenye vipengele vinne. Cha kwanza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tunamsapoti rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia kwa mchango wake mkubwa wa michezo. Lakini na sisi kwenye level yetu ya udiwani tunafanya tunaweza kama maandalizi ya mashindano kama haya ili kufikia malengo ya utekelezaji wa ilani. Cha pili ni vijana kuondoa kwenye maeneo ya uzururaji. Kwa mfano kama hapa tunaangalia tuna vijana wengi sana wamejumuika hapa, ambapo nje ya huu mpira wangekuwa kwenye mambo mengine ya wizi, ubakaji na fikra mbalimbali. Tunapofanya michezo hii tunawasogeza pamoja. Lakini cha tatu ni kuweka nia, kuwapa namna ya kuwa na nia na malengo yatimie, kwa maana huwa tuna mipango ya kutoa mshindi apate zawadi. Sasa kama anapokuwa anapata zawadi, maana yake timu inakuwa na malengo. Sasa swala la malengo linaweza likafikia hata mchezaji mmoja mmoja akawa na dhamira nzuri kutokana na mzunguko mzima. Hayo ndio malengo tuliyoangalia sana. Wa kwanza amepata pikipiki aina ya TVS 150 LX. Mshindi wa pili anapata 500,000. Na tuna mshindi ya mfungaji bora anapata 50,000, mchezaji bora anapata 50,000, golikipa bora anapata 50,000, na wa mwisho kabisa ni timu yenye nidhamu inapata 50,000. Hayo ndio malengo makuu. Mwitikio, sisi tulianza na timu 24 na tumeenda na mchujo mpaka tumefikia sasa tumebakiza timu mbili.
Majisu, jezi namba 16. Yes. Wakati huo pia wanabadilika mabadiliko mawili, Jezi namba 14 akatoka akaingia jezi namba 12.
Na malengo yalikuwa ni kwamba tufikishe meseji kwa vijana, na ndio maana tuliweza kuchukua timu 24.
Mabadiliko Chata South, jezi namba 15 atatoka nje akiwa anaingia Mabisu, jezi namba 16.
Na niseme tu tunajipanga vizuri kwa msimu unaokuja wa mwakani. Tunahitaji ziwe timu nyingi zaidi kutokana na namna mashindano tulivyoyaendesha.
12 Shomari.
Kwenye kata yetu ya Kibada, serikali ya Mama Samia imetupa kilomita 10.48, 10.48 kiwango cha lami ambayo chini ya wafadhili wa DMDP. Hizi kilomita 10 zinagusa mitaa yote sita. Inagusa mtaa wa Kiziza, inagusa mtaa wa Nyakwale, inagusa mtaa wa Sokoni na inagusa mtaa wa Kichangani na inagusa mtaa wa Uvumba pamoja na Kifurugo. Kwa hiyo hii ni neema kwetu na tunategemea mradi, sababu mkandarasi ameshakabidhiwa site, kilichobaki ni utekelezaji.
Kwa majina naitwa Yusuf Juma Salumu, ni mkazi wa Kibada. Tuko na furaha ya mashindano, tuko kwenye furaha ya mashindano haya, na mashindano yamekuwa mazuri, vijana wengi wamepata ajira, ajira zimeongezeka, biashara zilikuwepo, watu wamepata pata kidogo senti. Huu mashindano haya tumeona vipaji vingi vilikuwepo, vimeonekana. Tumeona watoto wa nyumbani wengi wanajituma, wanajitoa kweli, tumeona. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutuletea michezo. Sio haya tu, yanapokwisha haya tuandalie tena mengine, kwa sababu tunaona kabisa. Kwa kifupi tunamshukuru sana, yani tunaomba badala ya haya leo pikipiki, siku nyingine atuwekee hata bajaji kidogo, ili tupate kuangalia changamoto. Yani tunaona vipaji kusema kweli, yani tumechangamka, hatujapooza pooza sana. Fursa za vijana zipo na shughuli za kimaendeleo za kijamii, watu wanashughulika. Mfano sisi leo kabla ya kuja hapa tumefanya fanya usafi baadhi ya sehemu, tumefanya fanya mazingira kuwa mazingira mazuri, badala ya hapo tumekuja hapa.
Naitwa Saidi Vazi Shomari, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakwale, kata ya Kibada. Mimi nishukuru kwa uwepo wa mashindano haya ndani ya kata ya Kibada, lakini mtaa Nyakwale. Mashindano haya yameleta faida kubwa hususani kwa vijana. Vijana wakati wa kwenda kufanya uhalifu, wakati wa kufikiria mambo ya uvo, uvutaji bangi, madawa ya kulevya, huwa wanapatikana hapa uwanjani kwa muda wote wa michezo. Michezo inaisha saa 12:30, saa 1 kasoro. Wakishatoka hapa muda umeisha, wanarudi majumbani. Lakini pia ameleta faida kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Wakina mama wanauza karanga, mahindi, bisi, miogo, wenyewe wanaita vifurushi. Kwa hiyo imeleta tija kwa wakazi wa mtaa Nyakwale na kwa wakazi wa kata ya Kibada.